Mtazamaji wa Afroepisodes ikikuletea mahojiano maalum kuhusu masuala mbalimbali yakiwemo ya kiuchumi, kijamii, wanawake na jinsia, maendeleo, michezo na burudani. Katika mahojiano yetu ya leo tutaangazia ripoti iliyozinduliwa hivi karibuni ambayo iliangazia masuala mbalimbali yahusuyo haki za binadamu na biashara, yakiwemo masuala ya ajira kwa wanawake, lakini pia ajira kwa madereva wa mabasi na malori na changamoto zao. Kwa kuanza basi, tutazungumza na Bi Neema Mwinyi. Yeye ni mwanaharakati wa haki za wanawake na watoto ambaye atazungumzia changamoto zinazowakumba akina mama na akina dada maofisini hapa Tanzania. Na bila shaka Bi Neema, ulikuwepo kwenye uzinduzi wa ripoti ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania hivi karibuni, na miongoni mwa masuala yaliyozungumziwa ni matatizo ya ajira na changamoto ya haki za wanawake makazini. Pengine tatizo hili ni kubwa kiasi gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kiukweli tatizo hili lipo na ni kubwa kubwa sana, tukiangalia katika nyanja tofauti tofauti ambazo zipo hasa katika nchi yetu ya Kitanzania, especially katika maofisi. Tuna masuala mambo mengi yanayojitokeza katika ukatili wa kijinsia. Kwa mfano, tukiingia maofisini tuna matatizo au tuna changamoto especially kwa wanawake. Kipindi cha ujauzito kuna sera ile inasema kabisa mwanamke akizaa au akiconceive ndani ya miaka 3 mfululizo, awamu ya kwanza atapewa likizo, lakini awamu ya pili hawezi kupata likizo mfululizo kwa sababu kuna kiwango kinachotakiwa. Nafikiri baada ya miaka 2, baada ya miaka 3 au 4 ndo mtu anaruhusiwa kuzaa tena. Sasa hiyo ni changamoto kwa sababu upangi na Mungu. Mwaka huu umepata mtoto, umejifungua, baada ya mwaka mmoja labda mtoto mwingine amepatikana. Sasa tufanyeje? Kwa hiyo moja kwa moja hapa haki ya msingi kwa wanawake hakuna. Na vile vile tukija tukiangalia changamoto hiyo hiyo katika masuala ya likizo ya uzazi. Wanawake tunapewa siku 84, lakini mwanaume anapewa siku 3, ambapo hiyo ni changamoto, na yeye baba anatakiwa amsaidie mkewe kulea mtoto kipindi kile cha kujifungua ndani ya miezi 2 mpaka 3. Lakini sasa baba anapopewa siku 3 au 4 aende kazini, ina maana bado mzigo au jukumu kubwa linarudi kwa mama. Yeye huyo ataosha vyombo, atafagia, atapika, atalea mtoto, atanyonyesha na vitu vingine vinaendelea.
Labda tubaki hapo hapo kwenye swala la changamoto za uzazi makazini. Kuna taarifa katika ripoti hiyo ya LHRC kwamba baadhi ya waajiri kutopendelea wafanyakazi wanawake na uhakika wa kurudishwa kazini baada ya kujifungua na fursa ya kunyonyesha. Tatizo hili ni kubwa kiasi gani?
Tatizo hili ni kubwa kwetu Tanzania, bado halijakaa sawa, ingawa nafikiri baadhi ya maeneo, kwa mfano bungeni niliambiwa, nilisikia sikia kwa na wao sasa hivi wanaweka utaratibu wa kuwa na majengo kama mtu atakuwa amejifungua kipindi hicho na huku shughuli za kibunge zinaendelea aweze kwenda na mtoto wake. Lakini kuna mfano mzuri tu kwa wenzetu majirani wa Kenya. Kuna kampuni ambayo wanaitwa kuna kampuni ambayo wao tayari walishaweka hiyo system na wamejenga mabweni kwa ajili ya wazazi. Hiyo ni inaitwa MTN. Ipo Kenya. Wenzetu tayari wamesha advance, wameshaliona hilo kwamba ni tatizo na linatakiwa litatuliwe. Kwa maana hiyo sasa, kama na sisi kwetu tutaweza kulitatua, mambo yatakwenda vizuri, kwa sababu kuna changamoto kubwa especially katika swala la miundombinu. Mtu unakaa Tegeta, kazi unafanya Kariakoo. Hata bosi au mwajiri akikwambia ufike saa 3 kazini, lakini bado utalazimika wewe utoke saa 12 nyumbani kwa ajili ya kuwahi usafiri. Utatoka kazini saa 7, lakini ile saa 7 mpaka ukifika nyumbani saa 10, 12. Kwa hiyo hapa bado haki haijaweza kukaa sawa katika swala zima la uzazi pamoja na malezi kwa mtoto.
Tukibaki kwenye swala hilo hilo la fursa ya kunyonyesha kwa wanawake waliojifungua wakiwa makazini, umetolea mfano wa kampuni ya MTN ya nchini Kenya ambayo imejenga tuseme bweni maalum kuwawezesha wafanyakazi wao wanawake wanaonyonyesha wapate muda wa kuja na watoto wao eneo la kazi, na muda wa kunyonyesha unapofika basi wanakwenda wananyonyesha na kisha kurejea makazini.
MTN Kenya.
Ukagusia kwamba Bunge la Tanzania hivi karibuni walizungumzia suala la wabunge kutengewa eneo maalum ama chumba maalum kwa ajili ya kunyonyesha. Unadhani kwa maeneo mengine haya ya Tanzania, maeneo mengine ya kazi kwa wanawake waliojifungua, tuzungumzie kwenye sekta binafsi, hata kwenye taasisi za serikali, unadhani wanaweza wakatekeleza hilo la kutenga vyumba maalum kwa ajili ya kina mama kunyonyesha? Unafikiri kuna dhamira ya dhati ya kutekeleza hilo?
Mimi nafikiri kama litatiliwa mkazo na serikali kama walivyoamua wao kwanza, mfano bungeni, lakini pia ikawa kama ni kampeni au sera sasa, kuwa ni utaratibu, lazima mtu yoyote katika eneo la kazi. Kwa mfano kuna kazi zingine, kuna maofisi mengine au makampuni mengine yanaeleweka, yana maeneo makubwa, yana jengo kubwa. Kwa hiyo wakiweka utaratibu kwa lazima, kama ilivyokuwa labda NSSF au PPF, lazima kila mfanyakazi apate NSSF. Basi ingekuwa na lazima kila mfanyakazi ambaye atakwenda kunyonyesha katika eneo la kazi kuwe na eneo maalum. Kwa mfano, naweza nikakutolea mfano wa mtandao wa kijinsia TGNP. Waga kuna matamasha pale yanaendelea kila baada ya muda fulani. Wao wanatenga eneo maalum kwa ajili ya watu wanaonyonyesha. Kwa hiyo muda ukifika, mama atatoka kwenye semina au atatoka kwenye warsha, atakwenda atanyonyesha mtoto, atarudi, ataendelea na kazi. Kwa hiyo na sisi tukiweka kama sera au utaratibu ambapo kila eneo la kazi lazima itengwe faragha kwa ajili ya mama anayenyonyesha, itawezekana.
Moja ya changamoto iliyotajwa katika ripoti ya LHRC ni ubaguzi kwenye ajira, na pengine hili linatajwa kwenye ripoti kwamba ni 23% tu ya wafanyakazi ndio wanajua sheria za kazi na masuala kama hayo, lakini pia kuna tatizo la mishahara na marupurupu kati ya wanawake na wanaume katika kazi zinazofanana. Unakuta labda nichukulie mfano wangu, mimi ni mtangazaji na wewe ni mtangazaji, lakini mimi nalipwa mshahara mkubwa kuliko wewe, lakini kazi tunazofanya zinafanana. Hili unalizungumziaje?
Hili tatizo lipo na lipo sana, na hili tatizo mara nyingi tukiangalia viashiria vyake vinakuwaga vinalenga kwenye rushwa ya ngono, kwa sababu kweli ajira sawa, kazi sawa, lakini katika ujira ndo tunatofautiana. Kwa nini tunatofautiana? Pale yawezekana labda bosi au mkurugenzi yeye yuko katika jinsi tofauti. Kwa sasa ili atengeneze mazingira ya rushwa ya ngono itabidi ambinye mwanamke. Mwanamke sasa akianza kulalamika ndo mwisho wa siku atamwita, sasa hapa tufanyeje ili na wewe upate kama mwenzako. Kwa mfano kuna sekta ya wafanyakazi sisi wa majumbani, kuna sekta labda ya waandishi wa habari. Utamkuta mwanamke mwandishi wa habari anaambiwa kabisa, ili upate pesa vizuri lazima utoke na kiongozi au bosi wako, alafu ndo tutakupa trip.
Na mkuu wa kazi.
Tutakupa trip au tutakupa maeneo ambayo ukifanya kazi utakuwa unapata mshahara kidogo. Lakini vile vile kwa sisi wafanyakazi wa nyumbani, unaweza ukaamka asubuhi ukafanya kazi mpaka jioni. Mama akirudi haoni, lakini baba atakwambia huo mshahara wako wa shilingi 25,000 ukitaka nikupandishie nikupe 40,000 au 50,000, basi ukubali kuwa na mimi. Kwa sasa pale mwisho wa siku katika hii changamoto, badala ya kufanya kazi moja utafanya kazi tatu. Utafanya kazi ya nyumbani, utalea watoto, pia itatakiwa umlelee baba. Kwa hiyo sasa hivyo vitu ni changamoto kubwa, na huu ni ukatili mkubwa sana ambao unatokea. Yaani hii changamoto ikiweza kutatuliwa, nafikiri kidogo hata sisi wafanya.
Kwenye swala hilo hilo la rushwa ya ngono, naamini unafuatilia vyombo vya habari, kwenye magazeti hivi karibuni limeripotiwa sana, baadhi hata ya wahadhiri wa vyuo mbalimbali kuomba rushwa ya ngono kutoka kwa mabinti wanafunzi. Limepigiwa pigiwa kelele, lakini linaonekana kama linafichwa fichwa hivi, mambo yanaishia hewani hewani tu hivi.
Yaani hili ni tatizo ndugu mtangazaji, tena tatizo kubwa tu. Hili tatizo naweza nikaliongea katika nyanja kuu mbili. Nyanja ya kwanza tunaweza tukasema hili tatizo halifuatiliwi, na ukiangalia wale wote ambao wanafanya vile vitu wanajuana, wanafahamiana. Wanaofanya hivi vitu ni wale watu wakubwa, kwa sababu kama huku mtaani mtu amebaka mtoto, huku mtaani kama mtu amelawiti mtoto, tunaweza kumchukulia hatua tukapeleka mpaka sehemu zinazohusika na zoezi likafanikishwa kabisa yule mtu kushtakiwa. Lakini huku juu inashindikana kwa sababu yule mtu ni milionea. Huwezi ukampeleka polisi kwa sababu yeye tayari ana pesa zake. Nyinyi mnakwenda asubuhi kulalamika, kuripoti, yeye akitoka anampigia simu anamuuliza una shida gani? Anatoa ile hela anampa. Kwa hiyo inaishia hivyo, mwisho wa siku mnaambiwa mrudi nyumbani mkayamalize. Kwa hiyo hili tatizo Na wanaofanya hivi, narudia tena na tena na tena, ni wenye nafasi zao, kwa sababu hakuna mtu ofisini anayebaka mlala hoi. Tuna walinzi, tuna madereva, tuna wafagiaji. Hatujasikia hawa walinzi na madereva wamembaka mtu ofisini, lakini ukija kusikia ni bosi, ni bosi. Kwa hiyo wale wenye pesa ndio wanaofanya vitu hivi, na tatizo kubwa linalotokea baada ya hapo, mimba zisizotarajiwa, magonjwa ya zinaa pamoja na ukimwi. Kwa hiyo tunapoteza nguvu kazi, lakini vile vile bado tunarudisha nyuma uchumi, kwa sababu huyu mgonjwa sasa, mtu wa hali ya chini ambaye yeye alikuwa amekwenda kujikwamua yeye na familia yake, akishapata ugonjwa, muda sasa wa kwenda hospitali, muda wa kujigharamia. Sasa ile gharama badala ya kufanya maendeleo ndio inakuja sasa kujitibia yeye. Kwa hiyo tatizo kubwa ni kwa hao wenye nafasi zao. Lakini nikirudi katika upande wa pili, katika masuala ya rushwa ya ngono, kwa mfano nikijikita vyuoni, wakati mwingine wanafunzi wenyewe tunayataka wa kike, kwa sababu mtu hataki kusoma, anajua kabisa misingi yake, anatakiwa aende akasome. Hataki kwenda, yuko bize na maklabu, yuko bize na kuchati. Mtihani ukishafika amefeli. Nyumbani wazazi wanajua kabisa mtoto wetu anasoma, asipeleke mazilo kule, ndo anaamua sasa yeye mwenyewe kujipeleka kwa kiongozi, kwa sababu mimi naamini kama kweli mtoto wa kike ameamua kwenda shule kusoma, sidhani kama mtu atampata katika kumtaka kirushwa ya ngono. Anaanzaje wakati umefanya vizuri na unaweza ukaapili na ukaenda hata mbele, kwa sababu unajua haki zako. Lakini tatizo kubwa linakuwa hilo. Lakini la pili, wanawake wengine wavivu na tamaa ndo zimekithiri hapa. Unakuta mtu uwezo wake ni mdogo kuliko nafasi anayoitaka. Kwa hiyo ili afike kule ndio inabidi akiongelewa kidogo kuhusiana na swala zima la rushwa ya ngono, yeye awe ndo kiongozi au awe ndo champion wa kukubali yale mambo. Kwa hiyo haya matatizo yote yapo, na rushwa ya ngono kama wenyewe tutajitambua, tutasimama katika misingi imara, tutatoa taarifa pale ambapo unaona huyu mtu anatengeneza mazingira ya kukutaka kirushwa ya ngono, tutaweza kulikomesha.
Kwa hiyo katika hilo hilo umesema wanafunzi au watu wanaokumbana na tatizo hilo la kuombwa rushwa ya ngono, umetaja kwamba wanajua haki zao. Una hakika kwamba wanatambua haki zao katika maeneo hayo na mamlaka husika zinachukua hatua na kasi ya utatuzi wa tatizo hili ikoje?
Kwa haraka haraka naweza nikasema, kwa mfano watu wa Legal and Human Rights wanajikita sana katika swala zima la kutoa elimu, wanazunguka mashuleni, mavyuoni. Nakumbuka mimi ilikuwa mwaka kama kwenye 2011 12 nilishawahi kuwaona kuna chuo kimoja pale cha ualimu pa ate pale, walienda kutoa mafunzo. Kwa maana hiyo inaonekana wanazunguka, lakini sasa sidhani kama wenyewe tunatambua au tunaelewa kama mtu unapofanyiwa jambo hili uende wapi. Hapo ndo kidogo kuna changamoto, ingawaje kwa sasa hivi kitu kimekuwa kiko wazi.
Kwa hiyo bado unasema mamlaka husika, mashirika ya binafsi yanayoshughulika na utetezi wa haki za binadamu hayajachukua hatua za kutosha kuweza kutoa elimu kuhakikisha inafika inavyostahiki na wanaokumbwa na madhila hayo wanaelewa mahali pa kukimbilia.
Mimi nadhani bado, kwa sababu kama ingewezekana swala zima la rushwa ya ngono hili nalo tungelifanyia kampeni, tukizunguka tukaweka mabango yetu ya kutosha, tukaweka kwenye vipindi vya redio na TV, kwenye magazeti, namba zikawekwa pale kama za watu wa TAKUKURU. Kuna baadhi ya vipeperushi vya watu wa Legal wanaviweka na namba za simu. Vingekuwa kwa wingi mashuleni, vipeperushi vingeenda at least kwa mwezi au kwa mwaka basi mara tatu wangekuwa wanazunguka kwenye vyuo, kwenye mashule, wangekuwa wanajua kuna vitu gani vinaendelea, inakuwa rahisi. Lakini leo hii mtu atapatwa na tatizo, anapoamua sasa niende wapi, inakuwa shida. Lakini pili, inawezekana huyu mtu amepatwa na ile tatizo la rushwa ya ngono, kwenda kutafuta mtu ambaye anajua hivi vitu tatizo. Kwa mfano labda hospitali, unajua mimi nikifika tu pale mapokezi nitajielezea, alafu nitaambiwa daktari yule pale anadili na vitu kama hivyo. Lakini leo hii mtu anapatwa na rushwa ya ngono, anaenda kumkamata nani? Ataenda kituo cha kwanza, ataenda serikali ya mtaa, ataenda polisi, akitoka polisi vitaandikishwa pale. Kama ni mtu mzima ataulizwa una tatizo, umeumia wapi? Hakuna. Nenda sasa kwenye kituo cha msaada wa kisheria, hakijui hata kilipo.
Kwa hiyo kwa kusema ni kwamba nitolee mfano wa shughuli hii ya kusajili laini za simu kwa alama za vidole. Limekuwa kama hivi watu wa Tanzania wanapuuzia puuzia hivi mpaka juzi juzi hapa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliongeza muda wa siku 20 Unadhani Watanzania hata elimu pale inapotolewa kuhusiana na masuala haya ya athari za rushwa ya ngono na ubaguzi dhidi ya wanawake, elimu inatolewa, lakini unadhani Watanzania wana tabia hii ya kupuuza puuzia mambo ya msingi? Unadhani hiyo nayo inachangia kuendeleza vitendo hivi?
Elimu inatolewa kweli na watu kupuuzia, wapo wanaopuuzia, lakini wapo wanaofuatilia. Kwa nini watu wanapuuzia? Au kwa nini watu wanapuuzia? Kuna vitu vikubwa vitatu. Kwanza, mtu kujitambua, lakini pili, hali ya kiuchumi. Mwingine hapendi kufanya hilo tukio au hilo tendo, lakini hali yake inamfanya awe hivyo. Na cha tatu, kutishiwa. Kwa mfano mwingine, ukiangalia katika familia, yeye ndo angalau amepata kisehemu cha kufanya kazi, lakini wakati anafanya kazi bosi anamsumbua. Kwa hiyo yeye anakaa anajiuliza, nikimkataa bosi napoteza ajira, afu nikirudi nyumbani naenda kufanya nini? Kwa hiyo ili niepuke na kukaa nyumbani, acha nimkubali. Kwa hiyo huyu amemkubali bosi, sio amempenda au sio kama anapenda, ili kulinda ajira yake. Kwa hiyo sasa yeye ambacho anatakiwa akifanye, kwa mfano limemtokea tatizo hilo, kungekuwa pale katika ofisi kuna dawati maalum kama ambavyo sasa hivi madawati ya kijinsia yanavyowekwa mahospitali, mapolisi, na katika maofisi ningetamani kungekuwa kunawekwa dawati maalum la kijinsia. Ikitokea bosi amekufuata, amekutisha katika masuala ya rushwa ngono, wewe unaenda unatoa ripoti pale, jamani, jana alikuja bosi fulani ameniambia hivi hivi hivi. Yule akifanyiwa uchunguzi pale, akaundiwa tume, wawili watatu wakifanyiwa vile, lile tatizo litakoma tena pale katika lile eneo.
Tumezungumzia swala la rushwa ya ngono maeneo ya makazini na majumbani, lakini pia kuna tatizo la ubaguzi wa kijinsia, unyanyasaji na udhalilishaji hasa maeneo ya masokoni. Unakuta akina mama wale wafanyabiashara wa masokoni wamekuwa wakikumbana na madhila ya kutukanwa matusi ya ajabu ajabu, kushikwa maungo yao bila ridhaa yao, na hata maeneo ya sehemu za starehe, hususan katika maeneo yanauzwa vilevi, nazungumzia mabaa. Tatizo hili unalizungumziaje?
Asante ndugu mtangazaji, hili tatizo lipo tena lipo sana, na mimi nimeshashuhudia kwa macho yangu, kwa sababu na mimi mmoja wapo nilishawahi kufanya kazi masokoni. Kwa mfano, nikianza na sekta ya masokoni, tunaambiwa kabisa katika uchumi wa Afrika au wa sehemu zote, wanawake na wanaume wote ni wanachangia katika kuleta maendeleo ya kibiashara, na hizi pia tunasema ni sera za kitaasisi za kuleta usawa wa kijinsia. Lakini wakati tunasema hizi ni sera za kitaasisi katika kuleta usawa wa kijinsia masuala ya biashara, nasema hii inaweza ikawa ni ripoti ya watu wa Afrika mwaka 2016 UNDP ndio ambazo waliweza kuizindua hii kitu. Lakini kuna tatizo kubwa sana, kwa mfano hapa kwetu Tanzania, mwanamke anayefanya kazi sokoni hana thamani. Mwanamke huyu hana thamani kwa sababu gani? Kwa mfano leo unaenda kuomba eneo la kufanya biashara, utakutana na meneja vizuri wa pale sokoni, atakuelekeza, atakwambia ulipie kiasi cha pesa, utakwenda utapangwa sehemu. Siku ya kwanza utafanya biashara yako, ya pili, ya tatu, akija ataanza kuleta mazingira ya kutaka kuleta rushwa ya ngono. Kwa hiyo sasa wakati anatengeneza yale mazingira, ukikataa, kesho yake atakuja atakwambia hapa usifanye hiyo biashara. Biashara yako toa kaweke kule ambapo anajua hapa ulipo ndipo ambapo wateja wanapita na wewe unapata 200 300. Kwa hiyo sasa ukishaanza kumgomea ndo tayari utaonekana wewe umefanya eneo sio, biashara zako zitakusanywa, zitaenda zitawekwa kule, zitatupwa, utafukuzwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii changamoto ipo, lakini wakati huo huo pale mnapouza watakuja wanaume, wanaweza unauza biashara ataanza atakushikashika ili mradi tu kukuharasi. Wakati mwingine hata mnapokwenda kubadilisha nguo vyooni, wanaweza wakajifanya wamesahau vyoo vyao, wanakuja kule wana haraka. Kwa hiyo ule utaratibu, mfumo mzima katika masoko, kiukweli wanawake heshima hatupati.
Hili tatizo nyinyi kama wanaharakati wa masuala ya haki za wanawake mnalizungumziaje na kuhakikisha kwamba ujumbe unafika kwa mamlaka husika ili kadhia hii isiendelee kuwapata akina mama ambao wanatafuta riziki zao maeneo ya sokoni?
Ambao sisi tunakifanya, kwa mfano sasa hivi tumeanza na soko la Mabibo, pale soko la ndizi Mabibo. Watu tunakwenda kutoa elimu, tunawaita kina mama pamoja na kina baba wanapomaliza shughuli zao. Tunawapa taarifa hizi, tunawaelekeza, tunawapa elimu. Ina maana pale, kuanzia pale wanawake na wanaume wanatakiwa waanze kuelewana wote kitu kimoja. Na kuna siku tulikuwa tunaenda soko la Karume, Tunataka tuanzishe kampeni kwa sababu utakuta saa zingine mtu anapita tu, wanaanza kumvuta, mama njoo huku, njoo huku. Sasa vile vyote sisi kwetu tunasema ule ni ukatili. Kwa hiyo ili ule ukatili usitokee, elimu ndo tunaihamasisha zaidi iende kule, na ndio maana hata watu wa Legal and Human Rights nawaomba wakipata muda tuzunguke kule, twende tukashirikiane kwa pamoja, kwa sababu huu ukatili upo katika masoko. Lakini tukirudi sasa, ukatili huu huu katika mabaa upo mkubwa sana. Kwa mfano, unamkuta kwanza mwajiri anakwambia kabisa mfanyakazi, unapokwenda pale swala zima la vazi la stara hataki, aidha uvae kipensi, kisinglet, huku kikao makwapa yako nje, au uvae suruali ya kubana, yani nguo zile ambazo zitaonyesha baadhi ya maeneo maumbile ya mwanamke yawepo nje.
Wao wenyewe wamiliki wa sehemu hizo wanasema wanataka kuvutia wateja biashara.
Ya, sasa wakati wanataka kuvutia wateja wa biashara wanafanya ukatili, kwa sababu mtu anapotaka kununua kitu hata ukivaa nini anakuja tu ananunua. Lakini wakati huo huo anaweza akaja mtu, kwa mfano mwanamama, mwanadada anafanya biashara yake pale, anasaidia kutoa hizo huduma za baa. Akija mwanaume akampoint msichana kwa mimi namtaka yule pale, anaenda moja kwa moja kwa manager, anamwambia mimi nataka kutoka na huyu. Manager atamwambia lipia. Kwa hiyo mwanaume atalipia hela, alafu yule anatoka anaondoka. Kwa hiyo inakuwa kama mtu ingawa anafanya kazi lakini anauzwa pale. Haitoshi, mfanyakazi huyo huyo wa baa ikitokea bahati mbaya amevunja glass, anaambiwa tukulipi mshahara mpaka ufanye nini?
Ulipe glasi.
Uilipie hiyo glass. Lakini haitoshi, mfanyakazi wa baa yeye akienda anaambiwa kabisa sisi hatukulipi mshahara. Kreti la bia ili hapa na opener hii hapa. Maongezi yako wewe na wanunuzi ndio atakufanya ufanye nini? Upate ajira yako. Sasa yale maisha, je, huyu mtu akiumwa ataishi vipi? Je, huyu mtu kama anakwenda maternity anaambiwa kabisa kama unaenda kujifungua na biashara yako imefanya nini? Imeishia hapa. Kwa maana wewe unapokwenda kazini ndio unapopata riziki yako. Kwa hiyo ile ajira sio rafiki. Kwa hiyo huu pia ni ukatili ambapo sasa inatakiwa ianzishwe tena kampeni kule kwenye mababa, sisi watu wazunguke au tushirikiane kuzunguka, tukakae na mameneja wale walipo mishahara kama wengine, kwa sababu kama bia zinanywewa, watu wananunua, biashara, ofisi inaingiza pesa, ina maana wale nao natakiwa walipwe.
Lakini pia kwa hapa Tanzania kuna tatizo limelalamikiwa ingawa liko chini chini, la ajira za kina dada majumbani, hasa unyanyasaji unaofanywa na waajiri wenye asili ya Kihindi. Hili wewe kwako likoje?
Mtangazaji, naona unazidi kutatua changamoto ambazo nakutana nazo huko. Tatizo kwa Wahindi au sekta hizi za wafanyakazi wa ndani pia lipo, na kwa mfano katika hawa wenzetu wageni kutoka nchi jirani za bara la Afrika, especially Wahindi, wana tatizo moja. Nilijaribu kukaa na baadhi ya wafanyakazi wa Wahindi, huwa napiga piga nao story, na ingekuwa inawezekana hata we mtangazaji, kama utapata muda, basi kuanzia Faya mpaka Kisutu asubuhi pita pale. Mimi huwa napita pita nikiwa sina kazi za kufanya. Utamkuta mtu anatoka nyumbani kwake saa 12, akifika kule saa 1 anakaa mpaka Wahindi waamke kule juu magorofani. Ina maana wale ukienda kwa mfano kama hii barabara ya mwendokasi Kisutu hii, asubuhi ukipita lile eneo lile utakuta wamekaa nje, utafikiri vile ndo wale watumwa wanaosubiri wakanunuliwe.
Na hao wanaojipanga pale chini ni kwa maana hiyo ni kwamba hawajaajiriwa rasmi, ni kama vile vibarua wanakuja na kuondoka katika majumba hayo ya Wahindi katika maeneo hayo ya Kisutu na Faya.
Mara nyingi wale huwa hawana mikataba rasmi, wale ni kama tu vibarua. Anakwenda asubuhi anafanya kazi, jioni anarudi. Lakini sasa ule muda anakwenda asubuhi, bosi hajaamka, inabidi wakae chini mpaka Wahindi waamke, ndo wale wanapanda juu kuanza kwenda kufanya kazi. Wakishafanya kazi zile kazi zao, wakimaliza jioni wanashuka wanaondoka zao. Lakini changamoto kubwa iliyokuwepo pale katika hizi kazi za au wafanyakazi wa ndani, especially kwa hao wenzetu Wahindi, unaweza ukamkuta mfanyakazi ameajiriwa na Muhindi mmoja, lakini anafika pale asubuhi anafanya kazi, saa 6 anapigiwa simu, dada, unaitwa ukafanya kazi kwa baba mkubwa. Kwa hiyo anaacha pale, anaenda kufanya kazi kwa baba mkubwa. Jioni anaweza akarudi tena kwa bosi wake, anaondoka nyumbani au anatokea kule kule anaondoka. Siku mbili ya tatu ataambiwa na bosi wake, dada, shangazi anakuita uende ukafanye kazi kule. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza akafanya kazi nyumba hata watu watatu kwa mshahara ule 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 ule, lakini hawana mkataba, hawana labda NSSF au PPF.
Akazunguka hata kwa mshahara huo huo.
Sana sana mfanyakazi ule akiumwa anafanya kazi kwa Wahindi, amejitahidi bosi wake Atampa tu hela, nenda hospitali. Lakini kwa nini wasiwatengenezee utaratibu mzuri wakawakatia PPF, watakawapa labda bima za afya sasa hivi zipo, lakini vile vile hata wakiwa wanaenda likizo ziende likizo zinazoeleweka, kwa sababu mfanyakazi wa Muhindi anapokwenda likizo anaweza kakaa wiki 3, lakini hakuna anachokifanya. Kibaya zaidi kinachonisikitisha mimi, wakati mwingine utamkuta Muhindi anakaa na msichana labda miaka 3 mpaka 5, muda wake wa kukaa ukiisha, akienda India, yule mfanyakazi atakachokifanya anamposti kwa mwenzie, sio amlipe malipo yake yote ambayo amekaa naye, waachane hivyo,
Hawapati zile stahiki zao baada ya mkataba kuisha sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
hawapati. Kwa hiyo anamsogeza yule kwa mwenzake, hakuna. Kwa hiyo anamsogeza kwa mwenzie, yeye anaondoka. Kwa hiyo akienda kwa mwenzie anaenda tena kuanza moja. Kwa hiyo utamkuta mfanyakazi anafanya kazi kwa Muhindi hata miaka 20 hawezi kusema sasa hivi mimi nimestaafu kufanya kazi, naishi nyumbani. Ndio utakuta mfanyakazi anakaa mpaka anazeeka yupo kwa Wahindi. Sana sana ukimwona mfanyakazi anayekaa kwa Muhindi ameweza kujengewa nyumba, basi katembea na bosi wake. Kwa hiyo sasa ndio rushwa ya ngono tunasema inaendelea pale. Ili tatizo bado lipo kubwa sana. Kwa hiyo naomba na kule tukitoka, ikiwezekana huu sasa tuufanye mradi iwe sera basi, kama mnavyopita maofisini kuangalia wafanyakazi yupi ameajiriwa ana NSSF, na wale kwa Wahindi tuwafanyie hivyo, kwa sababu sisi wote wa Tanzania.
Dada Neema, tumezungumza mengi, pengine neno lako la mwisho kabisa. Tumezungumza masuala ya sera za ajira, rushwa ya ngono. Wito wako pengine kwa serikali na taasisi na mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na taasisi za serikali zinazosimamia sheria hizi na masuala haya, unawaambia nini na Watanzania kwa ujumla?
Mimi wito wangu mkubwa especially kwa serikali na taasisi zisizo za kiserikali lakini zinazodili na masuala ya haki za binadamu, kuwe na ule mfumo wa ushirikiano katika swala zima la kusimamia haki za wanawake na watoto. Kwa mfano, tukienda katika serikali, basi serikali itenge wizara maalum, kwa sababu tunasikia tuna wizara ya fedha, tuna wizara ya maji, tuna wizara ya nishati, lakini sasa katika hii sekta ya kijinsia hii bado haijakaa sawa.
Ipo wizara, lakini wizara ya afya, maendeleo ya jamii, jinsia, vijana.
Wizara ya Afya ya Maendeleo ya Afya na Jinsia Vijana, lakini kusimama wenyewe kama wenyewe Wizara ya Jinsia ikajikita zaidi kule ambapo sasa tunajua kabisa tunapopata hili tatizo, ukienda katika Wizara ya Jinsia utamkuta huyu katibu moja kwa moja mnaongea naye, lakini huyu Wizara ya Afya yeye unaweza
Kwa hiyo wewe ushauri wako kwa serikali ni kwamba kutengwe wizara ya jinsia peke yake, isiunganishwe ndani ya wizara ya afya na maendeleo ya jamii.
kabisa kabisa, ni kweli kabisa, natamani iwe hivyo.
Kwa kufanya hivyo, unadhani haya matatizo tuliyozungumza yataondoka ya kuwanyanyapaa, kuwadhalilisha na kuwanyanyasa akina mama sehemu mbalimbali na vitu kama hivyo yataondoka?
Mimi naamini kabisa hata yasipoisha yote, lakini yatapungua, kwa sababu mimi ninapotoka hapa moja kwa moja naenda kwa waziri wa jinsia, yule atatetea kabisa, kwa sababu anajua ile ndio idara yake. Kwa nini sekta yangu iharibu au iharibikiwe? Lazima atasimama. Lakini leo tunaposema Wizara ya Afya, Jinsia na Watoto, yeye atadili tu na wagonjwa hospitali, huku mpaka mtoto abakwe, huku mpaka mtoto kalawitiwa au kafukuzwa na mume wake, mpaka tuje kumpata anayehusika, ni ngumu sana.
Bila shaka dada Neema, serikali imepiga hatua kubwa sana katika kutatua changamoto za afya nchini kwa kujenga mahospitali hata ya wilaya, zahanati katika vijiji mbalimbali, lakini unasisitiza kwamba unadhani ikiwepo na wizara ya jinsia peke yake kunaweza kukaisaidia zaidi serikali kivipi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa maono yangu mimi ninavyoona, kama tutakuwa na wizara kama wizara ya jinsia, kwanza tutapunguza mzigo mkubwa wa madawa ambayo tunayatumia kutibu. Kwa mfano, tukiwa na wizara ya jinsia inajitegemea, ina maana ile wizara ya jinsia kazi yake kubwa itakuwa inapambana na mimba za utotoni, itakuwa inapambana na rushwa ya ngono, itakuwa inapambana na ajira zisizo rasmi. Kwa hivyo vitu tukipambana navyo, kwa sababu kwa mfano rushwa ya ngono ikitendeka, lazima pale tutapata maambukizi, tutapata mimba za utotoni, tutakuja kupata ajira zisizo rasmi na watoto wa mitaani. Kwa hiyo hivi vitu wizara kama wizara ikivisimamia, ina maana itapunguza mzigo wa kwenda kununua madawa ya kutibu wale walopata magonjwa. Tutapunguza gharama za kujaza vitanda kwa wanaokwenda kujifungua, kwa sababu wanaopata mimba za utotoni ndio wanaokwenda kujifungua wengi. Kwa hiyo yale madawa mengi tunayokwenda kuyanunua Kumbe ile nguvu ingetumika huku chini kutibu ili tatizo la mimba za utotoni na ili chimbuko, kule mzigo ungepungua.
Chimbuko.
Na ndio maana unakuta asilimia kubwa ya watu wanaopata mimba za utotoni, rushwa za ngono, waliobakwa ni wale wale ambao wanakwenda hospitali. Lakini kama serikali ingejitahidi kupambana huku chini huku kama ambavyo sasa hivi Mheshimiwa Rais anatufanyia, madawati mengi kaweka, kampeni nyingi zinafanyika, tunakuwa na maaskari, mapolisi katika masuala ya kampeni za kupinga ukatili. Vitu vingi tungekweta tukaviweka sawa, ambapo mimi ndo nilikuwa nakiona hicho. Yaani hizi connection za kupinga, kupambana na kupinga ukatili wa kijinsia tukiziweka sawa huku chini, basi juu hatutapata gharama kubwa ya kujaza vitanda, kununua madawa mengi kuweka hospitali, sijui, yani hivyo ndo ambavyo mimi nilikuwa naviona. Kwa hiyo nilitamani sana iwe hivyo.
Nikushukuru sana dada Neema Mwinyi, asante sana kwa kufika katika Afroepisodes.
Na mimi nashukuru pia. Asante sana.
Bila shaka watazamaji wamenufaika na mengi aliyozungumza dada Neema hapa, na pengine wahusika wamesikia na watayafanyia kazi. Na pia kwa Wanaafrika Mashariki na eneo lote la ukanda wa maziwa makuu, nadhani kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili, bila shaka mmenufaika na karibuni sana katika mahojiano mengine yanayoendelea katika Afroepisodes. Mimi ni Basil